Na taarifa zaidi ni kuwa sekta ya matatu nchini ni mojawapo ya sekta ambazo zimepakwa tope zaidi, kutoka wizi hadi huduma mbovu, zikiwa ni baadhi ya zile tabia huhusishwa na wahudumu wa matatu. Lakini sasa kuna baadhi ya wahudumu wa matatu walio tofauti, kama anavyoarifu mwandishi wetu Mwangi Maina.
Barabara za hapa nchini, haswa jijini Nairobi, matatu hutawala. Mamilioni ya Wakenya hutegemea matatu hizi kama njia ya kipekee ya usafiri kutoka kituo kimoja hadi kingine. Ni sekta inayokumbwa na shida chungu nzima, kutoka wizi wa mabavu, wahudumu wahuni, wajeuri na wenye kiburi, na midundo isiyopendeza kwenye masikio na macho. Lakini wahudumu wengine wa matatu hapa jijini wameanza kubadili hulka hii na kuleta mpangilio. Abiria hawa wamepanga laini wakingoja magari ya Supermetro kuwapeleka manyumbani. Sio jambo utakalolipata kwenye vituo vingi vya mabasi.
Usafi tume maintain kabisa. Hakuna siku utaingia kwa Supermetro upate kunguni ama cockroach. Mpaka fumigation tunafanyaga.
Gari zetu hazipitukangi. Ati imefika kama tuseme kama hii ni yene na Thika, ikifika Thika na nilikuwa na watu wawili wa Makongo, ati ipinduke ipatiane hao watu, inafaa kufika mpaka wapi? Mpaka huko Makongo. Unanielewa? Ifike mpaka huko, ifikishe wale watu wangapi? Wawili. Haifai kuwauzia kwa barabara.
Wahudumu wa matatu wa Metro lazima wapewe mafunzo kabla ya kuanza kazi ya uchukuzi. Utovu wa nidhamu ni jambo geni kwenye matatu hizi. Wasimamizi hawachelewi kuwaachisha kazi wahudumu wapotovu.
Kama akisema Azimio TV iko hai inazimago, isipozimo huo dereva huchukuliwa hatua. Juu kuna namba every each gari, hakuna gari yenye nanga namba za officials wetu.
Unakuta watu wengi labda wanapenda basi zenu, lakini wana complain kuhusu ile muziki ambayo mnacheza. Hiyo nayo?
No, it depends. Unajua sisi in most cases tuna deal na students. Unaona kama Thika Road iko na student, iko na mayuni, kila kitu. Ziko mob sana.
Hali ni ile ile kwenye kituo cha mabasi cha KBS. Nidhamu hapa sio jambo la kujadiliana, wahudumu wakisema kuwa nidhamu ndiyo nguzo yao kuu.
We undergo thorough training before you come to the road, as in before you start working. So that training we undergo, it helps us to know how to handle customers while you are working.
Mpangilio huu pamoja na nidhamu kati ya wahudumu ukiwafurahisha na kuwavutia abiria wengi.
I have tried other matatus that use the same route, but when you get to around KU, then you see the matatu is full, disregarding the issues of social distancing.
Sio matatu hizi pekee zilizo na nidhamu, ila wahudumu wa matatu nyingine wameanza kushika adabu na kuheshimu waajiri wao ambao ni abiria. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, sijui kama umeweza kupatana na wahudumu hao wa afya wa matatu, kunradhi. Hivyo basi zidi kuzungumza na